Maana leo ndo Ruto anataka kukuonyesha yeye ni ndume kwa mandume, hajawahi shindwa. Ruto akiwa shuleni hajawahi poteza mtihani. Ruto ameingia kwa siasa hajawahi poteza. Amekuwa mbunge miaka 15, amekuwa deputy president miaka 10, amekuwa waziri. Ruto ni mwanabiashara. Ruto ni mzazi wa familia. Ruto hajawahi poteza. Kwa hivyo mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, leo hii Wakenya wanaenda kuprove kuwa Ruto bado ako na usemi mlimani, na hiyo ndo Wakenya wanaenda kupruvia Rigathi Gachagua. Maana Rigathi Gachagua nimemuona siku ya jana akiwa na vitisho vingi sana. Mwanasiasa hufai kuongea na hasira hivyo. Unaongea na hasira ni kama wewe ndo umebeba Kenya yote. Hakuna mahali Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua hata sahi hata watchman peke yake hawawezi mkaribia. Kwa hivyo mimi nasema wana Ol Kalou, tumeweka huko security. Tumeona kina mama wameamka kupiga kura, kina baba wameamka, na sisi tunajua hiyo ni right yao. Na mimi nasema CS Murkomen, Minister of Interior, tunataka security iwe pale, na yule amehusika, wale wamehusika kupiga polisi pale, tunataka wachukuliwe hatua iliyo kali sana, maana hao ni maguni wa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua analete maguni ili isemekane ni serikali, anatafuta chenye kinaitwa sympathy kwa wananchi. Kwa hivyo mi nasema hivi, leo hii ndo sasa wanasema kimechimbika. Mswahili akasema kimechimbika. Mimi naambia Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, kubishana na ndovu kunyamba, utapasuka mkundu, utapasuka. Na leo hii ndo tunaenda kuipasua. Hakuna vile unaweza niambia hati Rigathi Gachagua hati yeye anaweza shinda Ruto. Mbere Rigathi Gachagua alijipiga kifua. Rigathi Gachagua akalala nyumba za wajane, akatoroka mpaka Dorcas akamnyima joto ya kitanda, akaenda kulala kwa wajane kule kule Mbeere.